Sasa kai.
Utanipea mtoto, utanipea.
Kai wewe.
Utanipea mtoto, utanipea.
Bro, unakuja kupigana hapa nani? Unapiga bibia wenyewe amekosa nini
Nani mtoto unapigaje mwanamke mbele ya kamera wewe? Unapigaje mwanamke mbele ya kamera?
Unapigaje?
Mako. Mwambie mtoto ni wa nani? Saa hii saa hii, mwambie mtoto ni wa nani asikuulizi tena.
Ah, wewe hebu niachilie. Niachilie.
Mamangu Pati.
Bro, shida ni nini?
Mbona sio uko na ujinga? Nini bana wewe?
Piga huyu dem bro. Bro, unapiga piga huyu dem. Bro, ndakuvutia hapa chini.
In case Sheila ende missing ama mtoto msinitafute.
So unawa threaten, sio?
Hey, sasa unatuthreaten.
Ndio nawaambia.
Unatuthreaten.
Nawatishia mtanifanya.
Okay, hey guys manze, tumekuwa hapa watu wamegombana na wamezidi kugombana zaidi, na mimi sitaki tukue tunaongea sana. Shilar amefika na kuja haraka, kuja. Unakuja ukirudirudi kwa nini? Unakuja ukirudirudi kwa nini hapa?
Natoka kwa Sara. Sara alimuoa.
Kuna mtu aliuliza the same same question. Ama mtoto wako na Sara kuna venye wameoana.
Ni kama
Kuna mtu aliuliza kwa comment akasema ama Sara ni ati, ama sijui nitawekea nani mic. Ndio hii. Haya. Chambo. Salimianeni yani.
Mambo.
Baby with the bay.
Ndio mama yako. Mwambie mtoto ni wa nani? Saa hii saa hii, mwambie mtoto ni wa nani asikuulizi tena.
We Shilar, mtoto ni wa nani? Sasa tena imekuwa ni yaika nyangarika tena. Eh? Mtoto ni wa nani? Eh? Huyu ni nani huyu? Si uliniambia ni rafiki yako? Eh? Si ulisema ni rafiki yako?
Mama, unamjua ni rafiki yangu.
Nenda mjue ni rafiki yako. Inatana utakuja hapa na kifua anataka mtoto. Mtoto imekuwaje mtoto ni wake? Tena si wa ticha. Msichana, shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Eh? Si uongee. Mtoto ni wa nani? Ama hujui pia wewe? Mtoto ni wa ticha ama ni wa huyu? Mtoto ni wa nani?
Shilar, mtoto wa nani?
Sasa tena
Si ujibu.
Unaniumiza.
Si ujibu. Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Niachilie.
Ambia mama mtoto ni wa nani?
Pati.
That's what I want. Mimi naenda. Mtoto ni wa nani?
Niachilie.
Si ujibu, mtoto ni wa nani? Shilar, mtoto ni wa nani? Shilar, utajibu ama utajibu?
Shilar, mtoto ni wa nani? Acha waseme.
Shilar, mtoto ni wa nani?
Acha aseme. Mtoto ni wa nani?
Wa teacher.
You see? Mtoto ni wa ticha.
Mtoto ni wa teacher, mom.
Shilar, mtoto ni wa nani? Shilar, mtoto ni wa nani?
Wa teacher. Pati.
Shilar, mtoto ni wa nani? Okay, mtoto ni wa teacher. Sasa cheki. Sasa sawa, nimekubali. Mtoto ni wa teacher. Mbona even if mtoto ni wa teacher, mbona hataki kumtupa?
Utampiga nikiwa hapa.
Mbona hataki kumtupa?
Wamesema mtoto ni wa ticha.
Mtoto ni wa teacher si we.
Bro, mbona unapiga piga huyu?
Unapiga wanawake sijui shida yake ni nini.
Unajua cheki. Kuja, kuja nikueleze kitu moja bro. Huyu jamaa cheki. Unaona dem?
Mbona unapiga piga huyu
Unaona dem? Ndo aanze kudate na teacher. Already alikuwa ball. Ndo anza hata ndo wajuana na teacher. Ndo alikuwa ball already.
Mtoto si wako, Pati.
Notification card nani ako nayo? Nani ako nayo?
Sikateni uko na but mtoto si wako.
Uko sure mtoto si wangu?
Si wako, Pati.
Okay, ni wa teacher na mbona okay, ni wa teacher na mbona hutaki kumtupa? Na mbona hutaki kumtupa?
Pati ni
Even if ni wa teacher na mbona hutaki kumtupa?
Pati ni kwamba mtoto ni wako because you are my boyfriend, but mtoto si wako, Pati.
Acha ujinga. Uko sure mtoto si wangu?
Eh.
Na ikipatikana ni wangu.
Sio wako.
Denik sema ni wangu.
See, I know what I'm saying.
Denik sema ni yangu.
Kwanza mwachilie kwanza, mwachilie kwanza.
Bro, ongea kama amesimama hapo.
Wewe.
Wacha
Eh, ongea ukiwa hapo.
Buda.
Ongea ukiwa amesema mtoto si
Mimi sijakuja hapa kubembelezana. Mtoto ni wangu.
Sasa unataka kunipoint mimi?
Mtoto ni wangu.
Si uongelee wewe na wewe.
Ama kilikuwa kimalaya kinaanza kupita.
Utatusi mtoto wangu hivyo.
We.
Nimekwambia usijaribu kunishika.
Unajua haina haja nikugonge mbele ya mtoto wako.
Usijaribu, usijaribu. Na wewe usinigonge nikiwa hapa.
Let me calm down. Buda. Hakuna venye ama udemu alikuja akakuwa malaya ajui mtoto ni wa nani, si ndio?
Usijaribu kunigonga nikiwa
Wewe nikuulize, mtoto ni wa nani?
Wa teacher.
Ni wa teacher, si wa huyu.
Eh.
Pati.
Okay, wewe wakati ulikuwa una date teacher, umai date teacher ama hujai date teacher?
Teacher tulikuwa tuna date na yeye.
Sasa mtoto ni wako wa huyu ama-
Shilar.
Say the truth. Ulianza na teacher before mimi ama after mimi?
Wewe wacha aongee.
Mimi
Kaa hivyo, kaa hapo.
Huyu alikuwa boyfriend yangu, sikati huyu ni boyfriend yangu, lakini teacher pia ni boyfriend yangu.
Kaa hapo.
Si tulikuwa tuna date na teacher, mtoni wa teacher si wako.
Wewe si ulikuwa unajua kuna teacher.
Umesoma kitu hapo hivi.
Unampigia nini? Si you knew alikuwa na teacher.
Anasumbua sana vibaya. Kama analala na watu hivyo hata jielewi.
Si ulijua alikuwa na teacher?
Dem, we. Mlianza na John lini? Mlianza na John lini?
John ni rafiki yako, hizo usiniletee.
Useme nisikuletee. Ulianza na John lini before? Ulianza na John lini?
Kaa hapa wewe.
Tulia, unajua kuna hata kuna sura tujaongelea. Kuna sura tujaongelea by the way.
Ongea, wacha kuchapa. Mbona usichape huyu? Chapa unachapa msichana.
Sijui kama
Piga huyu.
Ah, wacha waulizane. Kama mtoto ni wake, wacha
Okay. Sijui kama uliwatch ile fulani ya nani ya Comrades.
Comrade, yes.
Alitupata off guard. Ikapatikana huyu pia alikuwa na date John.
Hakuna kitu.
Silipatikana hivyo.
Patia
Tena Jonte, tena Jonte. Jonte ni nani? Wewe ni nini?
Wacha kuchapa huyu mtoto.
Yako ni nini wewe?
Wacha kuchapa huyu mtoto.
Jonte tena. Si Jonte, si teacher, si nani?
Kia, simama huku, wachana huyu msichana akae.
Yako ni nini? Ah, wewe na wewe ni nini?
Ah, wacha kupiga piga huyu mtoto. Mnapiga mtoto.
Wewe na wewe ni nini?
Buda.
Nyinyi wote.
Tulia. Tulia, nimeona.
Kuja hapa.
Tulia bro.
Naam, kuja.
Hadi wewe nimeona.
Ah, ah, sikiza.
Nimeona hadi wewe umeanza kutetea huyu dem sana.
Sikiza. Wacha kupiga piga huyu mtoto nani?
Kwani pia umemjua before? Alafu hata story ya kupa mtoto.
Nani? Wacha kupiga piga huyu msichana basi.
Kama kuna Jonte kuna nani wewe tulia.
Wacha kupiga huyu mtoto, muulize kwa uzuri, muulize kwa upole.
Tulia hata wewe. Eh, tulia pia wewe.
Muulize kwa
Mimi
Na huyo Manu ulikuwa unasema ni nani? Huyo Manu ulikuwa unasema ni nani?
Manu alikuwa ni mtu mysterious, hajui ni
Muulize kwa upole. Mnapiga piga mtoto wa nini? Mnataka aongee ama mnataka kumpiga? Kumpiga ita solve nini hapa?
Muulize maswali ya
Tulia, ulianza okay, ulianza kudate na John lini?
Muulize maswali.
But mimi si date John.
John amepita na mama hajapita na wewe? Sema ukweli, sema ukweli. Amepita na mama hajapita na wewe?
Mimi si date John.
Okay, ni sawa. Huyo teacher mimi nilianza kudate nao ukiwa form 2. Ukweli uongo?
Ni ukweli.
Teacher alikupata ukiwa form?
Chesi tulikuwa class changu kutoka form 1.
Wacha kunidanganya. Huyo teacher amejoin hiyo shule hata after umetoka form 1, ukiwa form 2. Ndo akakuja akashikilia hapo hivyo mkaanza kudate na yeye.
Basi uko unajua hiyo.
Na hapo already ulikuwa ball.
Si uko unajua hiyo.
Already ulikuwa ball.
Si uko unajua na date teacher. Mbona hukuongea hiyo wakati? You're a wicked boyfriend. Ungeongea wakati nikidate teacher, sasa ndio unakuja kuniongelesha. Sio hiyo wakati uko na courage ya kusimamana na teacher, si ndio?
So you mean mtoto ni wa teacher?
Mtoto ni wa teacher, si wako.
Unamaanisha niondoke?
Mtoto si wako, Pati.
Nitakubali mtoto si wangu after DNA.
Mimi sikatai notification cards na uko nazo. Si ulichukua?
Sijakataa.
Si ulizibeba. Mimi nilikupatia maana ulizichukua.
Sijakataa. Sijakataa.
Si ulichukua kutoka home. Si you took them away from me. Ukisema mtoto ni, but I know mtoto ni wa teacher. I'm the mother, I know.
Mtu amekuwa mother.
Bro, wanasemanga
We mama.
Buda, after hizo zote zimefanyika, I have nothing to say.
Bro, wanasemanga mama ndiye anajua mtoto wake. Kama amesema si wako si
Sasa naona wewe umetokea wapi?
Kama si wako si Mama ndiye Mama ndiye anajua
Wewe nao umetokea wapi? Wewe umejua Sheila lini? Ah ah, umejua Sheila lini ama umemjua hapa hivi sasa hivi?
Sikiza. Sikiza nikwambie.
Kuna vitu zingine pia wewe umeingilia wapi kwanza kusema ati mama ndiye anajua mtoto ni wa nani?
Mama ndiye anajuanga baba ya mtoto. Kama amesema sio wako, kubaliana mtoto ni wa mwalimu. Wewe kama huna uwezo, achana na yeye. Ndio kutusumbua hapa.
Sheila, you mean niondoke?
Sheila, mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa teacher. You've been quiet all this while.
Si wa huyu. Si wa huyu.
Mtoto wangu ni wa teacher.
Why don't you say the truth?
Unataka niseme nini ingine? Unataka niwaambie nini ingine? Niliambia mama yangu. But usiongeze stress juu ya stress zenye niko nazo tafadhali.
Mam, ndio unataka kujua mtoto wako ni muongo. Ulikuwa unajua mimi na Sheila tuna date?
Mimi sikujua.
Amewahi kuambia?
Mama, mbona nikwambie tuna date na huyu mse huyu anakaa tuko na future na huyu mtu. Look at him, mom.
Nauliza aje? Eh? Sheila. Sheila, teacher. Omondi. Sasa ni Jonte.
Jonte acha, mama achana stories za Jonte. You don't know this Jonte and you don't know the story.
Na unagawa kama basari kwani?
Mwachane na mimi. Life ni yangu.
Wacha kusema life yako. Unaongeaje mbele yangu wewe?
Unagawa kama basari mara Omondi.
Life ni yako. Life ni yako. Life ni yako, unakuwa unaishi kwangu. Eh? Sheila, what's your problem? Sheila, si uliona ukianza ukinisingizia hapa maneno hapa na teacher. Ushaiona mwanaume kwa hiyo nyumba? Eh, si nilivumilia hiyo miaka yote.
Songa hapa uongee na mama yako. Ongea hapo na mama yako.
Nikakulea. Sasa huu umeona huu kisanganya amefanya hapa saa hii.
Mama mtu si mimi
Juu yako wewe. Umeona ujinga amefanya hapa saa hii?
Mama, I have no future with this man.
Ni vinyangarika unaniletea hapa.
I have no future with this man.
Huu ni vinyangarika unaniletea hapa kwa nyumba. Eh? Of all the people unaweza ambia teacher kwa afadhali because akona he's earning. Sasa huyu. Sasa huyu mwenye ameishi kukula kwangu.
Haina haja mnitusi kwa hizo zote.
Ah, na Usinikaribie mimi.
Amenivulia nguo na ni mtoto wako.
Huyo ni yeye.
Mbona unitusi?
Mimi kwangu swali ni unanikosea heshima kwa nini?
Hakuna kitu najua, hakuna kitu, hakuna kitu. Na naongelea hivyo kwa sababu pia venye unaongea, mbona unitusi kinyangarika?
Unanikosea heshima kwa nini? Umesikia amesema mtoto si wake, si wako wewe kwanza.
Mimi kitu nataka, sitaki nione msichana akipigwa. Mhandle case kwa kuongea, sitaki
Na sasa wewe unaingilia kama unasema hivyo kama nani?
mnampiga ndo nini ifanyike?
Ni nani wako?
Mnampiga ndo nini ifanyike?
Mbona aseme ukweli?
Mbona wanani force?
Hapana.
Na mimi ndo najua.
Hakuna mtu atapiga Shilar nikiwa hapa. Kumpiga haisaidii. Wewe umemkataa, hutaki kukaa naye. Ni ukweli ama ni uongo?
Ah, Mr.
Si umemkataa, hutaki kukaa naye.
Mimi hata
Haya, wewe sasa unampiga, mnataka mtoto, mtaanza kumpea depression.
Depression hapana, depression aende penye anaenda.
Mtaanza kumpea depression ya hapa.
Who cares?
Shilar, shida yako ni gani?
Huyu mtoto sasa hata sasa mkimfanyia hivi, exam yenyewe yenye anaenda kufanya atapita.
Shilar.
Na deputy principal kubali vizuri aende shule asome.
Atapita huwa anapita.
Atapita exam. Sasa bro, wewe unakula mtoto kila dakika na una expect apite mtihani. Anakufikiria ama anafikiria exam?
Nakuja hapa kuleta kifua hapa.
Swali tu. Na wewe unasema anapitanga, atapita, anapitanga. Hasomi, wewe unagonga kila dakika. Unaita kwa manduma. Hapo umemwambia mkutane kwa nduma.
The first thing buda, nimeambiwa sina future. Nimeambiwa mtoto si wangu. So the only thing I can say ni mimi niondoke na usinitafute tena bro.
Ehe.
Bro, mimi sikutafuti.
Okay, ni mimi nilikutafuta, sijakataa.
Wewe ndio sikiza. Wewe ndio ulinitafuta ukisema si ndio?
Sijakataa, ni mimi nilikutafuta.
Na tumekwambia vizuri. Wacha tu prove, tujue mtoto ni wako ama si wako.
Okay, sijakataa na tuta prove after DNA.
Na Sheila ako hapa ameprove hapa mtoto ni wako.
Okay. Sijakataa, DNA ndio itaamua. Na iamue ni wangu ama si wangu. Mimi nitaondokea.
Utafanya nini?
Nitaondokea, wallahi tena nitaondokea.
Utafanya ukipata ni wako? Ukipata ni wako.
Hata kama ni wangu nitaondokea. Samenikana sasa hivi si wangu.
Mtu si wako Pati, usinishike Pati.
Okay, si wangu. Sasa wewe sasa unanipoint kama nani?
Ah, acha ufala wewe
Wacha kuwa na hasira kupiga huyo
Sasa
sasa.
mtoto.
kinanipoint
Hautamchapa saa hii.
Acha
kama nani hiki?
Hutamchapa saa hii.
ufala kwenda. Sasa hebu ona hii ni tabia gani?
Kimenivulia nguo kila mahali alafu unataka kunipoint. Sasa ndio unanipoint unasema sina future.
Huyu ndio uliona tu Shilar. Huyu of all the men huyu ndio uliona.
Ati you have no future with me.
Hebu angalia sasa.
Na umenivulia.
Ah, wewe kwenda.
Na umenivulia, imagine.
Ah, peleka huko, achana na yeye.
Wachana mtoto.
Hiki mtoto hiki.
Wachana Shilar kwa wachana Sheila kwa.
Hebu sikia hata venye anaongea hata hana adabu.
Wewe kaa si baba mtoto, kubali wewe si baba mtoto. Na nakuambia tena.
Kubali yaishe. Ni nini wewe?
Kaa wewe si baba mtoto, kubali wewe si baba mtoto.
Anakuja hapa nipee mtoto.
Buda na wewe usinipoint.
Wacha kupige Shilar.
Usinipoint.
Nauliza Shilar naye aseme mbona alisema huyu ni
Sasa sijui na umeingilia hapa kama nani.
Hizi nguvu tafuta gari huko ujaze mawe uwe upewe pesa, acha kupiga Shilar.
baba mtoto. Muulize.
Swali nzuri.
Shilar, mbona ushaishuku mtoto ni wa huyu?
Hapana.
Hujaishuku?
Sasa alikuwa afikiria mtoto ni wake sababu yeye ni boyfriend yangu.
Alikuwa anafikiria.
Si hiyo ni mafikirio yake. That's what he thought.
So wewe
Wewe nini nilikwambia mtoto ni wako?
Na mbona usiniambie ukweli? Na
sikiza.
Ah ah, wewe nini nilikwambia mtoto
mbona sikiza.
Ah ah, sikiza
ni wako?
Na mbona mtoto wako?
nikwambie, sikiza nikwambie, sikiza. Ah ah,
Cheki.
Pati nikuulize.
Cheki.
usinisike.
Na mbona anaongea na kichwani?
Mbona? Mbona?
Huwezi ongea kama mwanaume, ukae huko, simama huko.
Wacha. Ongea hapo, ongea hapo. Wacha kulazimisha mtoto kama ni wako.
Eh, ni nini mbaya na wewe?
Ukidate na mtu haimaanishi akipata mimba mtoto ni wako.
Eh, hata kama ulikuwa unalala na wewe.
Hata kama ulikuwa mnakulana haimaanishi naye akipata mimba ni yako.
Hebu muulize.
Sawa?
Kuna siku ambayo kosa kunivulia nguo. Si mke, ni girlfriend.
Pati.
Hiyo ni yenyu, hiyo si yangu.
Kuna siku ambayo kosa kunivulia. Is there any day?
Nasema wacha.
Kwani unaumwa juu amekuacha?
Nani kuniacha?
Unaumwa juu
Mlala na kama huna nguvu za
Muulize.
amekwambia hivyo?
kiume
Kati yangu nani
Unaumwa.
na kama huna nguvu za
anamwacha mwingine?
Unaumwa.
kiume ulimpeaje mimba maybe huna nguvu za kiume?
Eh.
Kulala naye haimaanishi mimba ni yako, akipata mimba ni yako.
Pati huyo mtoto ako 8 months. Ushainunua hata diaper ya 15 bob.
Buda.
Exactly.
Unajua bei ya diaper?
Takuingiza chupa kwa haga saa hii sikudanganya.
Unajua
Ah, ni sawa, unajua bei ya diaper? Sasa anasema hujai nunua hata diaper. Unajua mtoto anafungwa nini?
hata hajai provide anything toka mtoto azaliwe.
Hiyo anaweza testify. Hiyo hakuna huo mtoto.
Maternity fee hukuwa haukuwa, you were never there. Na unakuja kusema si wako. You can be a baby father but you can never be a baby daddy.
Oh, okay, umeanza kutwist tena. Kwa hivyo kuna venye.
Hapana mam, unasikia huyu mtu hajai provide anything.
Kuna venye.
Hata kama ni yeye baba ya mtoto, anaweza huyu mtu anaweza provide kitu yoyote. You are not the father.
Sasa wewe umetoa wapi hii idea yote mtoto ni wako? Unakuja hapa na kifua.
Just because he's my boyfriend anafikiria ndio baba ya mtoto wangu.
Ali boyfriend hiyo ni mtoto wako.
Wewe si mtoto, wewe si baba ya mtoto wangu, please.
Hata gharama ya mtoto mwenyewe hujui. Hata mtoto mwenyewe unamjua, ushaimuona? Ushaimuona? Unamjua anakaaje?
Huyo mtoto anaitwa nani?
Ushaimuona?
Huyo mtoto anaitwa nani?
Hata hajui jina yake. Mtoto ni wangu.
Unajua hata jina ya mtoto na unataka mtoto.
Nataka mtoto ni wangu.
Sasa wewe umejua mingi, si ndio?
Si nimekuuliza na hujajibu.
Mtoto ni wangu.
Umejua mingi, si ndio?
Mtoto anaitwaje?
Mtoto anaitwa nani?
Akuja uenda kuvutia huko bangi
Mtoto
Mtoto
hapo unakuja
anaitwaje?
anaitwa nani?
kutuletea.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa nani? Si ni wako, anaitwa nani? Hajui.
Anaitwa jamaa amechizi huyu, achana tu bana.
Unakuja kuitisha mtoto mwenye hujui.
Sasa ikiwa mimi ndio niko na notification card, naweza kosa kujua jina la mtoto?
Si inaweza kuwa ilisahaulika hapo kwa hospitali
Notification alichukua home.
Naona ni kama nyinyi wote mko na upungufu wa akili hapo hivi. Haina jina nianze kubishana na nyinyi. Juu naona nitawalima tu nyinyi wote watoto hapo hivi na niondoke. So better niondoke niende.
Hata unafaa uko ushaenda.
Jamaa
Enda tu hata.
Ungekuwa ushaenda.
anaongea shit bana.
Enda.
Sijari.
Si kuongea shit. Nyinyi wote ndio naona tu alafu mko serious mnanirekodi pale.
Ungekuwa ushaenda.
Hey, we, acha ufala.
Mtu kaa una watoto unasemanga niko na pesa niuzie mtoto. Wacha kuwekelea watu mtoto ni wako.
Eh, na hata hana kitu anakuja hapa na kifua.
Kama unataka mtoto na kuja na pesa useme niuzie huyu mtoto. Wacha kusema hapa ati oh mtoto ni wangu na wanasema sio wako. Na hata mwenyewe hujui jina ya mtoto. Huja provide hata diaper. Diaper ni 15 bob. Huwezi kosa 15 bob hata moja.
Hata hajaiona mtoto mwenyewe, mtoto ni wangu.
Hujaona mtoto mwenyewe.
Pati tuliachana ilikuwa hiyo the day. Time tulikuwa tunatukiwa na kina John na Janet. Si tuliachana hiyo wakati. You took away my phone.
Si ulibeba ukaenda na ukaniambia nisikutafute. Mbona unanitafuta saizi?
Mimi ndio nimekutafuta ng'ombe hii.
Si ni yeye, wewe ulitupigia simu unatutafuta hapa sijui nini nini nini.
Na mlikuwa mlionekana hizo video. Hizo video zenye mlikuwa
Mimi nilikuwa natafuta mtoto, naweza tafuta hiki.
ati hiki.
Tuliachana hiyo
Naweza tafuta hiki.
Sasa wewe si wewe utafute mtoto basi,
Si mimi ndo
Sasa amekuwa hiki.
wachana na huyu.
najua ni hiki.
Yaani utafute mtoto, wachana na huyu.
Tuliachana hiyo the day, basi you leave me alone. Ulikuwa tafuta kitu ukitaka ni simu uko unataka kufikia. You took away my phone. Simu nilikuwa natumia, si ulichukua?
Alichukua simu yako yenye nilinunua ama alichukua gani?
Mama nakuwa na Mama nakuwa na simu mbili. No, nilikuwa simu mbili, nilinunua na yenye alinunua. Sasa alichukua yenye alinunua.
Ulitoa wapi pesa? Ulinunua simu? Kai. You can afford na huwezi afford pampers za mtoto. Ulibaia huu simu. Pampers ushaibai. Tuseme venye una assume mtoto ni wako. Ushai hata venye nakuona kwa hiyo nyumba ukaniambia mama, shika hii 100 bai maziwa. Kuna siku na yeye tunasikia hiyo si ulisema huko job your time umetoa pesa ya kununua simu. Eh? Sasa hii kifua nataka mtoto wangu, mtoto wangu. Mtoto wako mgani? Umesikia amesema ni wa teacher. So how do you go about it? Utafanya nini sasa? Eh? Utafanya nini hiyo kifua yako?
Unataka kuona kenye naweza fanya? Madhe, unataka kuona kenye naweza fanya?
Hebu nimekwambia usijaribu
No, usishike mamangu.
Wewe kwanza kuja hapa hivi.
kugongana hapa.
Kuna ujinga.
Oh,
Na usijaribu kuchapa Sheila tafadhali.
Oya.
Pati nini?
Mbona hukuniambia ukweli mtoto si wangu?
Sasa ningekuambia aje?
Mbona hukuniambia ukweli mtoto si wangu?
Pati, achana na mimi. Pati, achana na mimi.
Ah ah, mbona hukuniambia ukweli mtoto si wangu?
Sasa ndio uko na force.
Mimi ndo nilikuwa na force ile uko na uji.
Sasa unaona, cheki, cheki, usichape huyu msichana. Amekosea lakini usimchape.
Piga kama mtoto sio wako,
Kupata bro.
Si wako si wako.
hata umpige mtoto sio wako. Wacha
Sheila,
Eh.
kushinda umepiga Sheila.
mbona hukuniambia mtoto si wangu?
Anakuwa anasema ati
Sikiza.
Sio ndio uliforce ukisema
ampendi.
Sikiza, mam.
Ah, we hebu niachilie. Niachilie kwenda huko.
unapiga mamangu Pati. Okay.
Shit.
Bro, shida ni nini bro?
Wow, unaona sasa vile uko
Bro, unapiga piga
Bro,
na ujinga. Ni nini mbaya na wewe?
udem man. Mbona piga piga udem bro? Mbona piga piga udem? Bro,
Buda.
Huyu jamaa bana ni nini bana?
ndakufungia hapa chini. Bro, ndakufungia hapa chini nani?
Ni nini mbaya na wewe?
Hebu kaa hapa.
Hiyo ni mjinga wapi?
Bro, hebu kaa hapa.
iko wapi hiyo?
Buda usinishike, achana na mimi.
Hebu kaa hapa bro. Bro, kaa hapa. Mbona pika piga udem?
Achana na mimi.
Ndio hapo hivyo chini bana.
Iko wapi?
Hiyo ni kofi umewekelea mtoto wangu shua.
Mbona unapiga piga udem?
Hiyo ni kofi.
Unapiga piga huyu mtoto? Sure unapiga piga mtoto kwa nini?
Unaumwa juu mtoto ameacha amesha kwa wako.
Bro, kama mtoto sio wako, sio wako, sawa?
Akae hapa. Nani kaa? Kama mtoto sio wako
Sikie.
Kaa hapo.
sio wako. Kaa hapa.
Ni nini mbaya na wewe?
Angalia mtoto analia.
Unapiga piga huyu mtoto sababu gani?
Buda.
Sasa ona, sasa hebu ona.
Acha nikwambie.
Director songa huku.
Hebu
Acha muniache niongee
acha hizo.
Bro, hakuna
Sasa
bro.
kukuacha. Mbona unapiga piga watu hapo?
hii ni ujinga gani?
Usidhani utatushinda nguvu hapa. Unapiga piga mtoto wa nini?
Si niache niongee nikiwa nimesimama ni nini?
Angalia. Asimama uongee.
Huyu jamaa ni nini bana?
Kama unataka kuongea ongea bwana, utoke hapo uende unatuudhi.
Unapiga piga mtoto wa nini kila dakika?
Hebu enda, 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 enda.
Nawaambia kitu moja. Siendi. Sikia. In case Sheila ende missing ama mtoto, msinitafute.
So unawa threaten, si ndio?
Sasa una threaten.
Ehe, sasa unatuthreaten.
Unataka kuwatishia, si ndio?
Na ndo nawaambia.
Unataka kuwatishia, si ndio?
Unatuthreaten.
Ninawatishia mtanifanya, hadi nyinyi mtanifanya.
Wacha aende missing ndio utajua.
Bro, hujui mtu una deal na yeye wewe.
Shida yako ni nini?
Na hivyo ndo nawaambia.
Shida yako ni nini?
Buda, na usiniite kwa hizi vitu zako za ujinga tena.
Sikuiti na sitakuita.
Si ni wewe umetutafuta?
Sio ndio
Wewe
Kwani sisi tuko na haja na wewe?
ulinitafuta.
ulitafuta bana,
Sisi hatuna haja na hata
Na acha
hatukuhitaji.
hatukujui in fact.
kunimulika, acha kunimulika fala hii.
Hatukuhitaji, acha ufala.
Peleka umang'aa huko.
Leta vitu zangu na
Huyu ni goon.
Enda.
Huyu jamaa toke hapa.
toka hapa uende, hata tunaweza kutoa hapa na viboko
Sasa ni wewe.
Buda, acha kunishika hivyo.
sana wewe. Tunaweza kutoa hapa na viboko sana wewe.
Wewe kitoa
Uniguze uone fala hii.
Toka hapa uende.
sumwai moja aende.
Hamwezi nitoka kwa vitu za ujinga. We!
Ah, toka hapa uende.
Sheila ona sasa.
Nikasema aende.
Unapiga piga mtoto ni wa nini?
Sheila we kwenda, we enda huko, peleka umang'aa huko.
Enda huko. Si umesema unaenda, enda.
Sawa sawa, mtoto akipotea ama Sheila ni wewe utakuwa responsible wewe.
Kwenda.
Buda, hii mkono ni ya kukula ugali pekee, si ya kupiga mtu na uwezi niguza nakwambia.
Sasa nguvu za kupiga wanawake ndio unafikiri utadili na wanaume.
Si ukuja upige mtu kama mimi.
Unapiga wasichana wadogo.
Kuja, kuja tutakuweka hapa tutakufinya proper wewe.
Unapiga wasichana wadogo.
Mnifinye.
Enda unyonge bwana, una nguvu za kiume, mtoto sio wako, enda.
Kwenda kupiga tena niwe peke yako na kugonga mpaka unakosa mdomo fala hii.
Kwenda hata kuvaa hujui, hata kuoga hujaoga, muone. Kwenda huko.
Yaani unapiga piga mtoto kivipi wewe?
Wewe Kitoo, ona sasa mambo za inakuja hapa. Hebu ona venye huyu mtoto wangu amegongwa. Naam. Nini mbaya na nyinyi? Hebu Sheila.
Wewe ndio unaleta hizi shida, mtoto unaacha hata wewe unaweza kutandika vibaya sana.
Ah, kwenda naona uja kunisukuma sukuma pia wewe.
Wewe unaacha
Unanisukuma sukuma nini? Uko na hasira, uko na hasira.
Na huku mko na
Wewe la, yeye mnataka vita, ni
Huku bana, kwani leo mmefanya aje?
huyu mwanamke niko na hasira, si uchukue mtoto wako uende ukae na yeye.
vita leo. Hebu tafadhali, hebu achana na mimi.
Chukua mtoto uende ukae na yeye.
Hebu achana na mimi Kitoo. Hebu achana na mimi.
Kwani kusema tu ukweli mimi.
We
wacha kutupointia huku mavidole zenye hata haziwezi piga mtu.
ama tuachane hii maneno, si tujipe shughuli zetu.
Huyu mwanamke ni wa wapi huyu?
Huyu hata sio mwana, huyu hata sio mama, hawezi itwa mama. Hawezi itwa mama.
Shida ndo unasemanga ni mama yako huyu. Huyu si mama yako. Ama huyu mtoto ni ulimuokota? Mimi niliuliza hilo swali. Ama ulimuokota? Ama huyu ni mama wa kambo sasa huyu.
Ni kama ni step mother.
Huyu ni step mother huyu. Hata wewe mimi niko inaweza okay, on behalf of ladies sitaongea. Lakini rate this mother. Rate this mother. Sasa kama wewe ni mama mzazi.
Out of 10, hebu mrate.
Huyu mtoto angekuwa above 18 years.
Juu mimi hata mimi ndampatia negative 0.
Nikwambie tu kweli. Huyu mtoto angekuwa above 18 years. Hapo.
Umemaliza?
Wacha nimalize. Ningejua venye hata angetafutiwa kazi afanye. Sitakudanganya.
Ni venye tu ako shule.
Huyu mtoto atapata depression. Na sikudanganyi.
Bro, anateseka bwana.
Huyu mtoto anateseka. Anateseka vibaya sana.
Na ni juu yako kama mzazi, umeshindwa kushughulikia mtoto wako. Uko tu hapa tu.
Oh, sasa mimi ndo nilimfanya akafungue miguu.
Sasa kama hata hutaki kumrudisha kwa nyumbani, unataka mtoto ashinda amerandaranda, atakuletea mimba ingine. Angalia sasa mtoto analia kwa sababu yako. Uchukue na responsibility ya mzazi kusema huyu ni mtoto wangu, acha nikae naye tuongee hivi na hivi tujue iko aje. Wewe uko tu, hujui mtoto analala wapi, hujui mtoto anakula nini, uko tu. Hujui kama after hapa anaenda tena kwa wanaume wengine tena kuletea.
Hiyo wiki moja ndio imewapea hizi sauti zote. Wiki moja hiyo amelala nje.
Wacha nikuambie, heri mimba mtalea na akipata ukimwi madam, akipata ukimwi, akipata maugonjwa huko nje utafanya nini?
Ashailala nje.
Utafurahia kama mzazi?
So nyinyi mnaumwa venye nimemfukuza.
Heri kama ni mimba ni sawa, tunaweza amua tusaidiane vile tusaidiane kulea mtoto. Na kama ni maugonjwa akipata, kwa anatoa wapi?
Si yeye alikuwa anajua kwenye anaenda, anajua mwenye atamsaidia.
Wewe unaweza lea mtu wewe?
Sitaki kulea.
Uko na utu ya mzazi?
Unaona angalia venye mtoto analia. Direct angalia venye mtoto analia. Angalia. Angalia venye mtoto analia. And you are mother, you are here just smiling. Just smiling. Yaani hata hauna utu wewe. Hauna utu kabisa. Balik, sitaki kuongea sana Mainam TV. Kwa hiyo kitu, ongea kenye utaongea. Huyo aongee kenye ataongea.
Huyu amesema hataongea.
Na kucha kuongea naye asipo.
Na kaa uongee utoka hapa enda huko.
Kuna kitu nitaongea nitafanya na yeye.
Yeah, na natoka kwanza vizuri.
Nimekasirika na nani?
Hata nyinyi mna go.
Malizana na hiyo kitu. Na nimeenda nani? Nimekasirika vibaya sana. Nimemkasirika vibaya sana nimeenda.
So guys, guys,
Na nimeenda nani?
Wewe Kito, usiende mbali bwana.
Nimejam na huyu mama.
Usiniache mimi huku.
Guys, first before hata tuendelee, nataka mrate this kind of a mother, and because as for me nikiangalia huyu huwezi muita mama ya mtu. It's not that kind of a mother mwenye anaweza treat mtoto wake in a way whereby mtoto amepata shida, because ako hapa ana smile, eh? Everything is like ako okay with everything yenye ina happen. Look at Sheila venye anakaa. Look. Hajui mtoto anafanya nini, hajui mtoto ako wapi, hajui mtoto anakula nini, hata hajui venye mtoto, hajui hata kama mtoto bado anaendelea kulala na wanaume wengine huko, hajui, and anajiita mama ya mtoto. As for me, huyo sio mama ya mtoto. To be honest, sio mama ya mtoto. Like ile design unaweza sema ati this is my mother and this is my daughter. No. It's like Sheila pia, like ile design anajaribu kutreat nayo Sheila, unaweza sema labda pia Sheila naye aliekelewa tu. Huyo mama ama alipata tu mtoto mahali akachukua le. Hakai kama biological mother, because ukiangalia Sheila, angalia vile Sheila anakaa. Direct unaweza chukua vizuri. And ukiangalia it's okay, mtoto amemess already na tumekubalia makosa. Haiwezi, wanasemangi kimwagika haizoleki. Already ishamwagika haizoleka. But ukiangalia mama yake is like okay, hata hawezi kupatia, hawezi chukua time yake aongee na mtoto wake ampatie piece of advice venye wanaweza saidiana. Ako tu. Sheila, hebu ongea kitu ya mwisho. Ambia mama yako kitu pale.
Sheila.
Namhurumia bwana.
Sheila, tulia tu, tulia tu, asiongee, tulia. Tulia tu. Tulia. Tulia, usiongee.
Guys, eh?
Tafuta tu mahali akaa apumzike. Tafuta tu mahali akaa apumzike. Sheila, nenda ukae pale. Nenda ukae pale nakuja.
So guys,
Nenda ukae pale.
thank you so much for your time. Wacha tuendelee bado kuangalia venye mambo itaenda.
Mambo itakuwa.
Still bado tutakuwa na Sheila, tamwacha at this moment because for real anataka help and we are here. Lazima pia tumsaidie. Already amemess na wanasemangi kimwagika haiwezi zoleka. So bado tutakuwa na yeye at the point mpaka whereby tunaona kama atarudi shule. Thank you so much for your time. Mimi ni Namo TV.
Naitwa Kitoa.
Tuongea kitu.
Naitwa Kitoa, sina kitu ya kuongea. Tupatane next time.